Nimefurahi kupata taarifa ya Federation members kwamba mna members 961, lakini mmekuwa mkijitahidi kufanya shughuli mbalimbali ambazo shughuli hizi mnazozifanya ni kuisaidia serikali. Hilo ndio mnalofanya, mnaisaidia serikali. Sisi kama serikali hatuwezi kuyafanya yote haya bila kupata sapoti kutoka kwenye NGOs, bila kupata sapoti kutoka kwa wananchi, bila kupata sapoti kutoka sehemu zingine na kwenye taasisi za nani za elimu ya juu. Mnapokuwa mnafanya vile, mnaifanya kazi ya central government kuwa kazi ambayo ni rahisi kabisa. Mradi mmefanya kazi nyingi kubwa. Nimepata taarifa kwamba tuna vyoo 114 ambavyo vimegharimu takriban milioni 400, lakini mna mradi wa maji ambayo wanufaika ni watu 50. Kunapokuwa na mradi wa maji ambao unakuwa na wanufaika kama hao walio nane, kwa hiyo serikali inapunguziwa gharama za kufanya matibabu, watu wanapata maji safi. Kwa hiyo afya za watu zinaimarika. Afya za watu zikiimarika, watu wanafanya kazi za kujipatia kipato kwa urahisi. Kwa hiyo gharama ya matibabu, gharama ya kununua dawa inapungua. Lakini hata kwenye hili swala la vyoo, vile vyoo 114 ni sehemu ya afya kinga. Kwa hiyo watu wetu wanapokuwa wanatumia vyoo safi, ina maana afya zao zinaimarika. Kwa hiyo tunaenda kwa namna ile, serikali inaendelea kusaidiwa.
Kwa majina naitwa Doris Moseti na natokea sehemu ya Kenya, Nairobi. Tumekuja huku Tanzania, Mwanza, kwa ajili ya hub ya Federation. Sisi tunajiunga kwa ajili ya matatizo yenye yana changamoto zenye zinatukumba kwa makao duni. So tunakutana Kenya, Uganda, Tanzania kujadiliana zile shida zenye tuko nazo na njia bora za kutatua. Na tunajifunza kutoka kwa hizi nchi. Wa Kenya tunajifunza kutoka kwa Uganda na wa Tanzania, na pia Tanzania inajifunza pia kwa Kenya na Waganda. Na tulipata uwezo juu tumekuwa hapa kwa siku mbili. Siku hii ya leo tumepata uwezo wa kutembelea Mabatini na tukaangalia miradi ya vyoo. Na nimefurahi sana kuona hiyo sehemu iko na miamba, hawawezi chimba choo kwenda chini, na CCI imeweza kusaidia hawa watu wenye wanakaa pale kupata choo cha kutumia tena bora, na kwa watu pia wenye wako na shida ya ulemavu, wako na shida ya kutembea, na wamewapata wamepata muundo mzuri wa kutengenezea zile vyoo.
City Council leaders and the rest of the federation members, we are very excited and happy to be part of the family of the SDI and being part of the family of the Muungano of Tanzania. We are happy that we had a very good reception in Tanzania. We have eaten and eaten and eaten and eaten until we are eating no more. We are very happy. And we want to bring greetings to our country. I'm quite sure that Mama of Tanzania and Mzee are very good friends. And no wonder we are all good friends as East African countries. Like any other person would say, we are very happy that the city of Mwanza works close with the marginalized communities. This is evidence that the doors are open for us, that we can even come in and then the doors are like, please pass here, please pass here. We cannot go without saying a big thanks to that. And we pray that you continue embracing the movement, work with us. We are not coming empty-handed. We have solutions because we cause problems and we have solutions for them. So open your doors, open for us, keep them open. Let's keep disturbing you to support you, implement together with us. Okwegata, Okweyawula. Thank you very much.
Nimefurahia Were invited na mkuu, and I think what I want to say is my first impression of Mwanza, being my first time to come here, was it's a very warm city. I would love to live here. I love the environment. It's very clean, like someone said. I love the lake. And what's important also is security, the issue of security, safety and security. Tulitembea kule kwa soko mpaka usiku, nauliza kwa nini lakini ni usiku, si turudi, hamuogopi? Ah, tunaogopa nini? So it's very important for the people, especially the marginalized, to feel safe in their spaces as they hustle, like Kenyans say.
Maraha. E Kenya maraha. E Buganda maraha. Tanzania maraha. E hakuna kulala, tunakesha, kuna kulala. Hakuna kulala. Hakuna kulala.